Tena? Kwani shida iko wapi? Kuna nini kipo?
Yes. Mimi nataka niseme uhalisia. Mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Sisi namaanisha hivi, nataka tuende kwa Simba sasa pale Zanzibar tukaonyeshe uchungu wa mkuki.
Unamaanisha nini yani?
Kadri walivyokuwa wanacheza mechi zetu za Yanga, sisi tunashindwa kufanya maamuzi ya kuendelea na kuwa mabingwa. Kama unakumbuka USM Alger anatufunga hapa nyumbani, tunatolewa kwa kanuni. Tunahakikisha hata vitisho wanavyovileta tuko tayari kupambana navyo, ama zao ama zetu. Mechi hii wanayanga tunaicheza.
Kwa hiyo mechi mnaicheza kwa sababu na nyinyi walicheza mechi yenu.
Yes, iwe jua iwe mvua, kwa namna yeyote, kwa mijeledi, kwa mikuki, mechi hii wanayanga tunaicheza.
Kwa hiyo lakini mmesikia onyo mlilopewa eh?
Sasa ndo tunataka tumwambie hao viongozi wao wanatutisha sisi, wasitutishe, wasitutishe. Tuko imara zaidi yao. Kama wanajiamini, ilitakiwa waandae timu yenye ushindani. Kama wanataka kushindana na sisi mashabiki, tuko moto kuliko, tuko moto kuliko, na
Ndio. Kwa hiyo watoe mkono mshindane.
walete mkono yao tushindane. Tutaona ni nani pale New Amaan Complex anatoka na nani anabaki. Tuko tayari kuhakikisha wao wanabaki mle, sisi tunatoka na lile kombe tunaondoka nalo kama RS Berkane kwenda nalo Moroko. Wataambulia kwamba marehemu anakufa na tonge mdomoni. Hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima marehemu huyu afe na tonge mdomoni. Alisema litachezewa Benjamin Mkapa. Figisu ya kwanza tumeicheza, tumefanikiwa, tumepeleka Zanzibar, na Zanzibar tunaicheza kama wanayanga kuhakikisha kombe hili linatoka, haliwezi kwenda mitaa ya Msimbazi. Na nawahakikishieni 100%. Hivyo vitisho wanavyovileta, watishie viroboto, watishie mashabiki wao.
Ndio.
Sisi wana Yanga tunaungana na RS Berkane na tiketi tutazinunua sisi.